Yaliyopita kwenye Binti Busiya.
Tulajuko wakabula kwiza kudina do Mbeya.
Mungu wangu. Hii mambo gakucholelwa ngosho nene yaya gete.
Kila muda hatua anayofanya mzee haioni, na muda wote ndugu yangu nakuja hapa na unasema ufalme ni wa kwangu.
Nani Mbuga? Naomba unipatie binti mfalme. Imeshida mfalme. Mlete mara moja.
Vipi mkuu, mganga amesemaje?
Mganga ni yale yale kila siku anasema. Sasa inachotakiwa hapa ni kufanya yetu, tuachane na mganga kwanza.
Tamuita mtabiri ili aje aangalie namna gani ya wanahimaya, tuwaite waje washindane wacheze.
Sawa baba Shoma.
Kutakuwa na mashindano ili tupate mwanaume wa kuweza kumuoa binti yangu.
Shusha sasa kidogo niongee na wewe.
Shoma, umeniita?
Niambie. Eh.
Ehe, kuna nini?
Eh, wenzangu huko nyumbani mfalme kanena.
Mhm.
Anasema tafutiwe mwanaume niolewe. Kesho kuna mashindano. Atakayeshinda ndo atakayenioa. Kwa hiyo upambane baba, nakutegemea. Kesho uje mapema, jiandae kabisa, ukirudi ukapige zoezi. Tofauti na hapo, nakufa mimi.
Sasa
Maana baba ndo kashasema.
sasa nitakujaje huko mimi unajua kabisa mimi huko sio himaya yangu.
Wewe njoo hivyo hivyo.
Yaani nije kwenye himaya ambayo sio yangu?
Sasa si unanipigania au huwezi kunipigania wewe?
Ah, mimi wewe ni wangu.
Sasa nipiganie sasa.
Siwezi kukuacha.
Sasa kama huwezi kuniacha njoo pambana.
Kwa babako ndo ameamua hivyo.
Eh, ndo kasema hivyo.
Kwa hiyo wewe maamuzi yako ni yapi?
Katangaza himaya nzima.
Kwa maamuzi yako wewe ni yapi?
Ndio ni maana nimekuja kukuambia mwenyewe. Uamue sasa. Unasemaje? Maana mimi sina la kukataa, sina la kusema zaidi ya kukubali kila kitu.
Kwa hiyo akisema kwamba hivi amekuchagulia mwanaume mwingine unakubali?
Nakubali kwa sababu sitaki kupambana. Pigania mapenzi yetu bwana. Tumetoka mbali sana.
Ulame binti mfalme,
Eh.
na muongeze na wewe kidogo.
Mfalme,
Nakusikia.
nimeletewa taarifa kwamba ulikuwa unaongea na kijana wa nje.
Kijana wa nje, kijana yupi wewe?
Huyo kijana simfahamu, ila nimesikia kwamba huyo ndo anayetaka kukuoa. Sasa
Wa wapi na nani kakwambia? Mbona mimi sina huyo kijana wa nje? Hizo taarifa umezitoa wapi?
lakini
Au ndo taarifa ambayo nataka ukamwambie baba?
sasa nataka nikwambie kitu kimoja, sawa?
Nakusikia.
Huyo kijana mimi nimemuona, hauwezi kupinga.
Ya wapi? Hamna lolote. Ni maneno tu, watu wameshaanza maneno, kisa wamesikia binti mfalme kesho anachezewa ngoma. Mimi sijui chochote na huko tu tunatoka mimi na ndugu yangu huko kutembea. Basi sina shida yoyote.
Hongera. Lakini
Hongera ya nini sasa? Hongera ya kupambaniwa, kugombaniwa, alafu ndo uolewe. Wewe umemwona baba yuko sawa, badala unitetee unakuja kunikandia.
sasa nataka nikwambie kitu kimoja, sawa?
Niambie, nakusikia.
Kama wewe hutaki mambo ya ufalme, unaonaje ukaachana na hayo mambo? Ninakuomba uachane na hayo mambo, sawa? Kama hutaki ufalme, niachie mimi. Na kitu kingine, huyo kijana mimi nimemuona, sawa? Chagua mambo hayo mawili, uniachie ufalme au mzee ajue kwamba unatoka na kijana wa nje, tofauti na hii himaya.
Hayo mambo ya uongo mimi siyajui. Kama unavyotaka wewe mwambie baba. Mimi sijui chochote, niolewe sawa, nisiolewe sawa. Wewe unayetaka ufalme huu hapo. Kama unataka kuoa uwe mfalme wewe, mwambie baba, sio mimi. Mimi baba ndo kachagua, sio mimi. Na kesho ngoma inachezwa, sio mimi, sio kosa langu. Ongea na mzee.
Sawa, unaweza ukaenda sasa.
Ng'wana wa mfalme aletolwa, lazima nawabipeje pye alentola nene Nshoma mwana wa mfalme. Pye libala lino lyobiza lyane pyele, alentola Nshoma nene nabize mfalme.
Unaona sasa hivi nilikwambia ufalme upo kwenye mikono yangu.
Hawezi kuondoka tu kirahisi. Mashindano yapo, lakini ufalme utakuwa wa kwako. Unaona, tukishinda na hapo tunamalizia kibabe. Sisi ni wanaume, ndo tunaweza tukaanza kuteka mmoja baada ya mwingine.
Au sio?
Tunapeleka kwenye mapango kule.
Haya, sawa.
Tabiri.
Naam.
Ile shindano nagobetela maki nole nalehana ntole ng'wana wa mfalme nabize mfalme.
Utore noebe?
Yo.
Yuwe ko utore ng'waniki ntoshi nisho.
Nana yaya nana tole gete.
Yudu.
Ufalme pye bobize one.
Kadogo zunya.
Ya shi maguzu.
Moto bele bukota. Abona kama nakanike nako.
Nalekuwela geke mfalme akayomba geke tutumile nguzu ditole pyele nene naitola.
Okikenye noebe? Oko bolaga ali bone de holi holi pe ya ali mfalume. Ili ama nonhiro. Ukuli chamu bebe deto.
Nagoele mhayo lulu.
Ehe.
Bete ninga nzila yose yose. Mwana wa mfalme nagontola nene Nyanzu.
Obo kenya gete.
Nagomala.
Soko nako kande sono ulikwa keki nagotogilwe sana sawa.
Na
Boka gobola kabe umane ke bena shida na ng'wanike unonsoka gete.
Vipi ndugu yangu, umeiona ile nani ambayo alisema chief?
Yaani mimi lazima nikamchukue yule.
Utaweza?
Lazima nikapambane.
Ah, sema mimi yani mimi ni muoga muoga sana yani.
Hamna cha kuogopa, hamna unachoogopa pale.
Unajua kabisa wale jamaa wale wengine wanakuja hapo hivi.
Hamna kitu, mimi najiona najiweza mwenyewe. Si unajua?
Kumbe unajiweza ndugu yangu. Basi kama hivyo basi mimi nitawaachia.
Najiweza mimi. Lazima nikapambane mimi.
Yaani mimi hapa siwezi kurudi, siwezi kusogea kabisa.
Ha? Hamna. Ungeenda ukajaribu tu na wewe bwana.
Ah, mna jamaa atanitoa nduki hapo, atanita kwenye.
Mema bana.
Naonke na no wana wa chifu.
Nalintwala nani yani pala ya Ona.
Shi, ngwena chikoro kaino.
Yo. Obebe ngojana kwere. Boisa tamu tena asili ya botemi obe wena.
Ih, wena asili ya utemi.
Shi.
Weta mune da miambo, obize na asili ya utemi we.
Nalisikitika sana.
Kwanza ute nanguzu lolaga tonya moto. Ule tolwe igolo wewe.
Aya aya.
Tonya moto.
Idola kunene lo. Ona papi. Ona papi.
Yo.
Yani nakwela kulutimba na ukelela. Isupu ene na ngwene hana tulija ku mapambano.
Afu get we. Uleni hala gneshi na hwe na negine. Afu manu na nani ujiko.
Alafu watoto wazuri wanapenda mtu jasiri. Mimi ni jasiri.
Kwani mnachukuliaje? Mnachukuliaje?